Kabla ya anguko la kiuchumi, kabla ya anguko la mauti, kinachotangulia ni udhaifu. Nakumbuka kitu ambacho Mungu ametusemesha kwamba mikono ni malango. Mkono wa kuume ni lango, mkono wa kushoto ni lango. Wa kuume ni lango lako la siku. Na tuliona kwenye Mithali sura ya 3 ule mstari wa 16 kwamba mkono wa kuume ni lango lako la siku, mkono wa kushoto ni lango lako la utajiri na heshima. Kabla hilo lango halijafungwa na madhabahu za adui, kinachotangulia ni udhaifu. Na ndio maana ni muhimu kufahamu. Kwa hiyo anaposema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, kwa hiyo kabla hilo lango la siku halijafungwa, kitakachotangulia ni nini? Ni udhaifu. Kwa hiyo kutaanza kuwa na hali ya udhaifu, na usiposhughulika na huo udhaifu, maanake hilo lango kesho linakuja linafanya nini? Linafungwa. Kwa unakuta lango la siku la mtu limefungwa, lakini kilichotangulia ni nini? Ni udhaifu. Na ndio maana kunapotokea udhaifu, usiuache huo udhaifu ukaendelea kukaa. Usiuache huo udhaifu ukaendelea kukaa, kwa sababu udhaifu unatangulia ili hilo lango lifanye nini? Lifungwe. Mkono wako wa kushoto ni lango la utajiri na heshima, lakini kabla adui hajafunga lango la utajiri, kabla adui hajafunga lango la heshima, anatanguliza nini? Udhaifu. Na ndio maana unaona akisema itieni nguvu, itieni nguvu, manake ukianza tu kuona kuna vitu vielewi na vina mahusiano na malango yako, manake amka haraka, manake shtuka haraka, manake kaa kwenye nafasi, kaa kwenye maombi. Ukisoma kwenye Waebrania sura ya 12, Waebrania ile sura ya 12 na ule mstari wa 12, anasema kwenye ule mstari wa 12, anasema kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza. Sasa Mungu akitupa nafasi tutaongelea na habari ya magoti. Na mara nyingi wanapoongelea mikono unakuta wanaongelea na magoti. Kule kwenye Isaya anasema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti. Huku kwenye Waebrania na kwenye anasema inyoosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza. Kwa nini kuna kuwaga na mahusiano ya mikono na magoti? Akizungumza magoti anazungumza miguu. Miguu ni lango lako la utayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa malango yako, lango la maisha, lango la siku, mkono wa kulia, lango la utajiri na heshima. Haya malango yakifungwa, utayari umeondolewa. Kwa sababu kwa mfano lango la utajiri na heshima likifungwa, moja ya ishara itakayokusaidia kujua hilo lango limefungwa ni utayari wako juu ya vitu vinavyotakiwa kukufanikisha. Ule utayari unafanya nini? Unaondoka. Ule utayari unaondoka. Ndio ile sasa unasikia akisema magoti yaliyofanya nini? Yaliyopooza. Magoti yaliyofanya nini? Magoti yaliyolegea. Kwa hiyo kwa kuwa mikono yako ni malango, ndio maana tuliona kwenye Sefania anapozungumza kwenye ile Sefania sura 3 mstari wa 16, anaposema katika siku ile Yerusalemu utaambiwa usiogope e Sayuni, mikono yako isilegee. Mikono yako isilegee. Mikono haitakiwi kulegea. Kwa nini? Ni malango. Kwa hiyo hutakiwi kuruhusu ulegevu wowote wa kiroho kwenye mikono. Hutakiwi kuruhusu ulegevu wowote wa kiroho kwenye miguu. Na hii lazima Mungu akupe ishara. Mungu lazima akusemeshe.
Kwamba mwanangu, kuna ulegevu, kuna ulegevu. Ukisoma kwenye Zekaria ile 8:9 unaona bado anazungumza kwenye ile Zekaria 8:9 anazungumza, anasema Bwana wa majeshi asema hivi, mikono yenu na iwe hodari, mikono yenu na iwe hodari. Kitu gani anachokitafuta? Usiruhusu, usiruhusu, usiruhusu udhaifu kwenye malango. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana wanajeshi waga wanakuwaga na maeneo yanaitwa ngome. Wajerumani walikuwaga na maeneo yanaitwa boma. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Hilo eneo ni eneo ambalo ukifika kwenye boma, ukifika kwenye ngome, maanake huwezi kupenya kirahisi hapo. Na wewe Mungu akupe neema, itengenezee mikono yako ngome, tengenezee mikono yako boma. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiruhusu hiyo mikono ikawa dhaifu. Usiruhusu hiyo mikono ikalegea. Usiruhusu magoti yako yakapooza. Usiruhusu. Kwa nini? Ndio malango, ndio malango. Na siku zote upinzani wote unapelekwa huko, siku zote upinzani wote unapelekwa huko. Lakini Mungu ni mwaminifu, atakupa ishara. Mungu ni mwaminifu, atakusemesha. Wakianza kukushambulia kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu mashambulizi yanaendaga kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaona Efeso 6:12 akisema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi yote ya kipepo yanapoanza kupambana na wewe, okay, ni maadui wanataka kupambana na uchumi wako, ni maadui wanataka kupambana na kibali chako, ni maadui wanataka kukuondoa kwenye nafasi. Watakapoanza kujishughulisha, cha kwanza Roho Mtakatifu ataanza kukupa ishara za rohoni. Ndio kile nilichosema, kuna mtu anaanza kuona ndoto, anaanza kuona ndoto, mwingine anaota ndoto. Sasa zile ndoto lazima ziwe zinahusisha malango. Nini Roho Mtakatifu anachokwambia? Mwanangu, malango yana upinzani, malango yanashambuliwa. Kuna maadui wameshafika ngomeni, kuna maadui wameshafika bomani. Nini unachoanza kukiona? Utaanza kuona kwenye mikono au utaanza kuona kwenye miguu. Kwa hiyo wengine wale wenye neema ya kuota ndoto, unaota ndoto. Unaota ndoto gani? Ndio zile ndoto unaota nyoka anagonga mkono wa kulia. Maana yake nini? Lango la siku, lango la siku. Kwa hiyo wengi watakaoota ndoto ya namna hiyo ni yule mtu ambaye anaye adui ambaye hataki aishi. Yule adui anapambana na lango la nini? La siku. Kwa utapewa ishara. Ukiona huyo nyoka yuko mkono wa kushoto, kagonga mkono wa kushoto, mpaka unashtuka, unaona kabisa kama vile mwingine anaota ameng'atwa na mbwa. Kuna mtu mpaka anashtuka, anakuta kabisa mkwaruzo. Ni kitu cha ulimwengu wa roho, lakini anakiona kabisa. Maana yake Roho Mtakatifu anakusaidia kujua kwamba kuna kitu kiko serious kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini ni kitu kinachopambana na malango yako. Lango la nini? Lango la utajiri halitakiwi kwako liwe wazi. Na maandiko yanasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kwa hiyo adui anajua kabisa huyu lango lake la utajiri na heshima liko wazi. Nini anachokifanya? Ni kuanza kupambana kulifunga. Kwa hiyo kama adui anapambana na kibali chako, kwa hiyo inategemea kama kile kibali kinakupa heshima, kama kile kibali kinakupa utajiri, upinzani wote utauona kwenye mkono wa kushoto. Kuna mtu akanisimulia akaniambia, mtumishi, nimeota ndoto mkono wangu wa kushoto umekatwa. Maana yake nini? Yeye haraka haraka anaweza kafikiri labda ni ajali au ni, lakini ukienda ukifuatilia vizuri, ukianza kuzungumza naye, unajua upinzani alionao kwenye lango la uchumi. Japo kila ndoto ni ya kubatilisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini utaelewa upinzani alionao, huo upinzani uko kwenye lango la uchumi. Hawataki kuona kitu cha kiuchumi. Kwa nikasema mwingine anaota ndoto anang'atwa na manyigu. Mwingine anaota ndoto masiafu kwenye mikono. Mwingine anaota ndoto ameshika kitu kichafu au ameshika uchafu. Kwa nini ushike uchafu kwenye lango lako la mafanikio? Kwa hiyo kwenye ndoto anaota ameshika uchafu, ameshika uchafu, hadi anashtuka nimeshika nini? Ndio anatoka kwenye ndoto. Unaangalia ni lango lipi? Lango la utajiri. Na mwingine asiposhughulika na hicho kitu, baada ya siku 2 au 3 anaanza kuchafuliwa kwenye biashara, anaanza kuchafuliwa kwenye kazi, anaanza kufanyiwa fitina. Na kwa sababu alikuwa hana habari na alikuwa hana maarifa ya ulimwengu wa roho, kile kitu kinaanza kuwa halisi. Ghafla nuksi zinaanza, mikosi inaanza, watu wanaanza kumsema vibaya. Na mwisho wa siku, kwa sababu lile lango limeshughulikiwa, kwa sababu lile lango limepigwa, unakuta kinachofuata ni nini? Anguko. Lakini kimsingi anaposema itieni nguvu, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, maana yake nini? Unapoanza kuona udhaifu, simama kwenye nafasi, usisubiri anguko. Kwa kuna mtu Mungu anamsemesha kuhusu huo uchumi, Mungu anamsemesha kuhusu huo utajiri, Mungu anamsemesha kuhusu heshima alionayo. Bwana, kuna upinzani huku kwenye hili lango, kuna upinzani kwenye hili lango, amenyamaza. Kuna upinzani kwenye hili lango, amenyamaza. Wengine mpaka Mungu anatuma mtu kamsemeshe kwenye hili lango kuna shida, kwenye hili lango kuna vita, amenyamaza. Kinachofuata anguko. Kwa ukiona anazungumza anasema itieni nguvu mikono. Na ndio maana wanaoendesha magari wanajua upepo ukianza kuisha kwenye tairi, mwenye gari anajua upepo umefanya nini, umepungua. Bwana asifiwe. Upepo kupungua sio ishu. Ishu ni upepo kuisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu upepo ukipungua bado anaweza kufanya nini? Bado anaweza kuendesha, ila akili yake yote inahamia kwenye nini? Kwenye tairi. Usije ukaisha kabisa, usije ukaisha kabisa. Kwa upepo ukipungua anaenda anaongeza. Upepo wale wenye magari makubwa anajua kabisa hii pancha hii, lakini anaweza asizibe hata mwezi mzima, ila anapambana na upepo. Ukipungua tu anaongeza, ukipungua tu anaongeza, kwa sababu hilo gari likilala kabisa ni hatari, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema itieni nguvu, itieni nguvu, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, maana yake angalia usije ukafika kwenye level ya anguko. Ukikuta tairi tayari limeshalala pale flat, hiyo ni biashara nyingine unaanza. Kama kulikuwa kuna kazi ya kufanya, hiyo kazi si inaahirishwa. Kama ulikuwa polini, si umeshaingia kwenye misukosuko mingine. Lakini kitu gani Mungu anachotaka kukusaidia? Usiruhusu anguko, usiruhusu anguko. Okay, viko viashiria vichache vitakavyokusaidia kabla ya anguko, kabla ya anguko la kiuchumi, kabla ya anguko la siku. Mungu anapoanza kukusemesha, unajuaje kwamba mikono yangu imelegea? Unajuaje kwamba mikono yangu imekuwa dhaifu? Unajuaje? Hata kama sijaota ndoto, hata kama sijaona maono, lakini kuna viashiria vinatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama ambavyo hutakiwi kuvichukulia kawaida. Kiashiria kimojawapo kitakachotokea, na hii itakusaidia kujua upinzani ulioko rohoni. Itakusaidia kujua upinzani ulioko rohoni, kwa sababu upinzani ulioko rohoni huwaga unakuwa una manifest kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo cha kwanza kinachotokea ni nini? Ufanisi ulionao juu ya hilo jambo unaanza kufanya nini? Kupungua. Ulikuwa na wateja 20, wanakuja wanaanza kuwa 15. Hawakupi taarifa, wanakuwa 12. Uelewi kinachoendelea, wamebaki 9. Sasa wewe kwa sababu hujui, huo ni udhaifu. Na maandiko yanasema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, badala ya kutafuta nguvu za Mungu. Kwa nini wanapungua?
Kwa nini wanapungua? Biblia inasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Mimi sistawi, mimi siongezeki, ninafanya nini? Ninapungua. Halafu hufanyi kitu chochote. Ndio maana nikakupa mfano wa tairi la gari. Bwana Yesu asifiwe. Linapungua tu na wewe umenyamaza, linapungua tu upepo, limenyamaza. Kuna siku utaliendesha kabisa hilo gari. Au mafuta yanaanza kupungua, uongezi, yanapungua, uongezi, yanapungua, uongezi. Kuna siku hata kuliwasha utaliwasha. Kwa kuna vitu ni viashiria vitakavyokusaidia kujua kabisa kwamba mikono yangu imekuwa dhaifu. Kwa nini wateja wanakimbia? Kwa nini wateja wanakimbia? Mikono yangu imelegea. Mikono yangu imelegea. Kuna vitu tu Mungu atakusemesha vitakavyokusaidia kujua mikono yako imeanza kufanya nini? Kulegea. Na ndio maana akazungumza akasema, mikono yenu iwe hodari, iwe hodari. Maanake muda wote lazima wewe unajikagua, muda wote wewe unakagua maongezeko, wewe unakagua ongezeko la ufanisi. Kwa nini? Mikono ni nini? Ni hodari. Na siku zote hata mwajiri anampandisha cheo mtu ambaye mikono yake ni nini? Ni hodari. Mtu ambaye vitu vikienda kwenye mikono yake vinastawi, mtu ambaye vitu vikienda kwenye mikono yake vinachanua. Ndio maana hata yule Potifa alipoona kwamba mikono ya Yusufu ni hodari, Bwana Yesu asifiwe sana, akampa kuwa msimamizi wa vitu vyake vyote. Usije ukafikiria hapakuwa na msimamizi mwingine, alikuwepo. Lazima Yusufu aliingia kwenye shida tu, ila sasa kwa sababu Biblia haituambii kila kitu, lazima kulikuwepo na msimamizi mwingine. Lakini sasa vitu vinafanikiwa kwa huyu, vitu vinaenda kwa huyu, vitu vinachanua kwa huyu. Huyu ndio mikono yake imekuwa nini? Imekuwa hodari. Huyu ndio malango yake yako wazi, anapewa cheo. Kwa hiyo unapoanza kuona ghafla ufanisi unafanya nini? Unapungua. Ufanisi unapungua kwenye vitu Mungu alivyokupa. Ufanisi unapungua kwenye vipawa ulivyo navyo. Ufanisi unapungua kwenye kazi unayofanya. Ufanisi unapungua kwenye biashara unazofanya. Kitendo cha ufanisi kuanza kupungua, maanake mikono imeanza kuwa dhaifu. Mikono imeanza kuwa dhaifu. Na maandiko yanasemaje? Ikianza kuwa dhaifu, itiwe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kiashiria kingine kitakachokusaidia ni kibali. Kibali kwenye vitu unavyofanya. Kwa sababu mikono ni malango. Mikono ni malango. Lakini matokeo tunayaona kwenye mifumo ya maisha. Fikiria huyu mtu ameenda kukupiga vita kishirikina. Anataka kupiga lango lako la utajiri. Anataka kupiga lango lako la heshima. Katoa sadaka, kafanya na kafara kwa miungu. Nini anachokitafuta? Anachokitafuta ni kuhakikisha mikono yako haiwi na matokeo. Kiashiria kitakachokuja wazi kwake, utaanza kupoteza kibali. Ghafla huitwi tena kwenye vikao. Ghafla hupewi tena safari. Ghafla hata kwenye malipo haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upate haki yako lazima ukalalamike. Ndio watu wasema, hivi hatukukuandika eh? Ai. Jamani, siku zingine mbona mlikuwa mnaniandika? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Leo hii mtu anajifanya eti alisahau. Maana yake nini? Maana yake mikono yako imeanza kuwa dhaifu. Huo udhaifu umesababishwa na nini? Huo udhaifu unaweza ukawa umesababishwa na upinzani uliopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaanza kuona kibali kinapungua. Lakini kitu kingine kinachotokea, wewe mwenyewe unaanza kupoteza hamu, unaanza kupoteza shauku uliokuwa nayo juu ya hicho kitu unachofanya. Yaani duka ni la kwako, lakini huoni tena haja ya kuendelea kulihangaikia. Sasa tunapoteza muda tu. Nini wamekuibia? Wamekuibia utayari. Wamekuibia utayari. Nilienda kwenye mkoa mmoja, yule ndugu ana supermarket kubwa.
Ana supermarket kubwa kubwa sana, inamuingizia kwa siku zaidi ya milioni 3 kwa siku. Anasema, mtumishi, kitu unachofundisha kimenifungua sana, kwa sababu nimeshawahi kupita kwenye hiyo situation. Nikamwambia ilikuwaje? Akaniambia kuna kipindi kilifika, naenda kabisa supermarket, nakuta kabisa tumeuza 300,000 na wala sihangaiki. Sihangaiki, vitu vinaisha, sihangaiki kutafuta vingine. Na anasema sio kwamba nina hela sasa, kwamba nimeweka hela, hela nimezitumia, lakini sihangaiki na chochote, sihangaiki na chochote. Anasema siku moja nikaenda kwenye maombi. Angalia walivyomshughulikia kwenye ulimwengu wa roho, wamehakikisha mikono yake wameisambaratisha, na kiashiria kilichomsaidia kwamba alikuwa amepigwa rohoni, ule utayari aliokuwa nao juu ya biashara yake ukaondoka. Wewe kutoka kuuza milioni 3 leo unakuta 300,000 na ushtuki. Anasema hiyo mimi hata nikikuta 150,000 sawa tu. Na sio kwamba ninahangaika sasa kuleta mzigo, hakuna. Anasema nilienda kwenye maombi, nilipotoka kwenye yale maombi nikashtuka. Anasema nikashtuka. Nikasema ni kitu gani hiki tunachofanya? Anasema lakini nilishtuka tu ndani ya muda mfupi nikarudi kwenye ile ile hali niliyokuwa nayo mara ya kwanza. Anasema alikuja rafiki yangu. Anasema alikuja rafiki yangu dukani. Akalitazama lile duka akakasirika. Akatazama ile supermarket akakasirika. Anasema akaniita, lakini ni baada ya maombi. Akaniambia ni ujinga gani huu unafanya? Mbona vitu havipo? Akamwambia mimi sina hata hela ya kuvinunua. Anasema akanipa pesa. Akasema usipofuata mzigo nafuata mwenyewe. Ni rafiki yake tu. Ni rafiki yake tu. Kitu gani kimetokea kwenye ulimwengu wa roho? Kwenye ulimwengu wa roho ile mikono imeshatiwa nini? Mkufu. Na ndio maana Mungu anaanza kuinua watu. Kumbuka Biblia inasemaje? Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nitakuinulia watu na kabila za watu. Sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho ya upinzani iliyosimama kinyume cha malango yangu, lango langu la siku, lango la utajiri na heshima, kila roho za upinzani zilizosimama ili kunizuia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninazibatilisha, ninazibatilisha, ninazibatilisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za ushirikina, roho za uganga, roho za uchawi zilizoachiliwa kufunga milango yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za uadui zilizoachiliwa kinyume cha mikono yangu, ninazibatilisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa udhaifu kwenye mikono yangu, kwenye malango yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mikono yangu ikawe hodari, mikono yangu isilegee kwa jina la Yesu. Nafungua milango, milango ya baraka, milango ya kibali, milango ya kuongezeka, milango ya kustawi kwa jina la Yesu. Hebu kwa dakika mbili tatu, hebu omba, achilia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono, isemeshe, isemeshe.